Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea katika usajili mkubwa unaozungumzwa katika mitandao ya kijamii, ambapo tunaona kesho ndio dirisha linaenda kufungwa katika ligi kuu, na kwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, basi dirisha hili la usajili ni dirisha dogo la usajili ambapo tunaona Feitoto anahitajika na Simba. Sasa za ndani kabisa inasemekana kwamba Simba inaonekana inachuana na Yanga kuinasa saini ya Feitoto, ambapo inaelezwa kwamba Feitoto alikuwa anahitajika na klabu yake ya zamani. Haya maneno yangu nimeweza kuyafanyia uchunguzi, ambapo tunaona mtangazaji mmoja katika media ya Wasafi, Ricardo Momo anasema kwamba majiant wawili ni kama wameandaa kiasi cha milioni 600 kwa kijana, ambapo inaelezwa kwamba Feitoto ni kama alisaini mkataba alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa hivi katika hili dirisha dogo la usajili ni kama ameongeza mwaka mmoja, au sio, ili kutathmini ofa gani nzuri ya kuweza kuichukua katika karia yake ya mpira. Sasa inaelezwa kwamba tayari majiant wameshaandaa kitita hicho kwa ajili ya kumsaini kijana huyu kwa miaka 3. Ambapo baada ya huu msimu kuisha pale Azam, basi atachukuliwa kati ya moja klabu kubwa Bongo, ambapo tunazungumzia Simba pamoja na Young Africans, ambapo tunaona hawa wote inasemekana kwamba wanapambana kuinasa saini ya Feitoto. Kilichomfanya Faisal kuweza kuondoka katika klabu ya Yanga ilikuwa ni msuguano baina yake yeye pamoja na mabosi wa timu hiyo, ambapo tunaona alikuwa anamtaja Engineer Hersi na anasema kwamba kama ataondoka Engineer Hersi basi anaweza kurudi katika klabu ya Yanga. Sasa inasemekana kwamba wale wabaya wake bado hawajaondoka, kabineti yote ipo. Sasa inasemekana Simba ndio sehemu ambayo kiukweli inaweza ikawa salama kwake, kwa sababu anatafuta sehemu ambayo anaweza kucheza mpira pasipokuwepo na migongano ya hapa na pale, kwa sababu tunaona kabisa kwamba walikuwa hawajali utu wake na walikuwa wanamchukulia poa. Kumlipa mshahara milioni 4 ndio kitu ambacho kilimfanya Feitoto akatafuta sehemu ambapo anaweza kupata pesa inayoendana na jasho ambalo analipigania katika timu hiyo. Kwa hiyo sehemu pekee basi ni Simba, kwa sababu inasemekana kwamba wamempa ofa nyingi sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Simba wako mbele katika hizi mbio za kuinasa saini yake. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.